ZOA is the way to go.
Nikiwa kijana wa umri miaka kama 20 nilipata na tatizo. Tena sio 20, miaka kama 17 hivi nikapata na tatizo la meno.
Mhm. Mhm.
Fizi za meno yangu zikawa zinatoka damu
Mhm.
na harufu mbaya ikawa inatoka.
Mdomoni, yeah.
Sikuelewa kwamba ilisababishwa na nini, kwa sababu kwenye familia tukiwa wengi namna hiyo, lakini mimi tu ndio ilinipata hiyo.
Mm.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, miaka inaenda tu hivyo, inaenda hivyo hivyo. Nina ugonjwa huo naujua kwamba meno yangu huwa yanatoka damu. Siku zinaendelea hivyo, nikasikia dawa hii inatangazwa.
Ukasikia wapi? Nataka kujua hapo ulipoisikia.
Hii dawa nilisikia inatangazwa kwenye TV.
Mhm.
Nikaipigia mswaki kama kawaida tu. Akili yangu wala sitarajii kitu.
Mm.
Najua tu ni dawa na yenyewe kama dawa zingine ambazo hazijanitoa mahala popote.
Kama dawa zingine.
Kwa hiyo nikaitumia siku ya kwanza asubuhi. Ndani ya masaa matatu kila nikipitisha ulimi kama ndio nimetoka kupiga mswaki. Nikaanza kushangaa. Akili yangu ikaanza kuniambia, hii dawa. Akili yangu inasema hivi. Akili ikaniambia hii dawa ni kama mti fulani nilikuwa nikiupigia ninasikia angalau muda unaenda kinywa changu kiko safi.
Eh.
Lakini mpaka ikawa jioni.
Okay.
Kila ninapomaliza kula chakula jioni huwa napiga mswaki.
Mm.
Siku hiyo nikaenda kupiga mswaki kutimiza wajibu, lakini kinywa changu nasikia kiko safi.
Hallelujah.
Ndani ya fizi kwenye kinywa changu kulikuwa naota manundu kama mawili au siku nyingine moja au mawili hivyo, ukipitisha ulimi lazima yapo, nimetuna hivi, litayayuka kwa wakati fulani usioujua wewe.
Yeah.
Kwa nikawanisha zoea, nikashangaa ndani ya fizi za chini kila nikipitisha ulimi niko safi, niko safi.
Amen.
Wiki ikapita, niko safi. Mwezi ukapita, nikanunua dawa nyingine. Nikasema ZOA ZOA, hii kweli ni ZOA ZOA.
The way to go.
Imeshazoa uchafu kwenye kinywa changu.
ZOA is the way to go.